Na moja kwa moja huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Bukavu, watu wanaosadikika kuwa M23 waangukia mikononi mwa raia wenye hasira kali jijini Bukavu. Kinshasa, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akataa kwenda Tanzania. Geneva, Umoja wa Mataifa wailazimisha RDF na M23 kuondoka Goma haraka iwezekanavyo. Na ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa pili 2025, saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ankis Kandezi kutoka UK, Feza kutoka UK, Asimwe Baguma Samuel Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Rajabu pia Afrika Kusini, wakiwa pamoja na Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo ungana na Baraka1 TV kwa namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, na hapo utakuwa umeweza kufanya jambo lolote. Saidia wazalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Bukavu. Watu wanaosadikika kuwa M23 waangukia mikononi mwa raia wenye hasira kali jijini Bukavu. Kutokana na usalama kuwa mdogo jimboni Kivu ya Kusini na kutokana pia na uvamizi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF, kila raia wa Kivu ya Kusini amekuwa chonjo na kuripoti kila hatua yenye mashaka katikati ya jiji la Bukavu. Kijana mmoja anayesadikika kuwa ni M23 alinaswa na raia wenye hasira kali huku akiwa na silaha pamoja na nguo za kijeshi. Kukamatwa kwake katikati ya jiji la Bukavu liliweza kuleta hamasa kubwa kwa raia na hivyo polisi kuweza kuingilia kati na kumkamata kupeleka kwenye kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi.
Usalama ndiyo jambo la muhimu siku hizi jimboni Kivu ya Kusini, ambako kutokana na uvamizi wa M23 pamoja na majeshi ya Rwanda RDF kumeweza kuwafanya vijana wa miji mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini kuweza kuwa makini na hivyo kuripoti kila tukio lenye kuwa kinyume na utaratibu. Ndani ya mji wa Bukavu, vijana kadhaa ambao walishutumiwa kuwa ni magaidi wa M23 waliweza kukamatwa katikati ya mji wa Bukavu huku wakiwa na silaha moja pamoja na nguo za kijeshi. Walikamatwa pamoja na gari kubwa waliokuwa nalo, na hivyo vijana kujazana ndani ya gari hilo na kuanza kulikagua ili kuangalia kama kuna mambo mengine yanayoendana na masuala ya kijeshi. Yote hiyo ni kutokana na ombi lililotolewa na viongozi mbalimbali vya vijana wa kila maeneo kuweza kuwa makini na kupiga doria usiku hadi mchana ili kuepukana na uvamizi wa Rwanda kupitia M23 pamoja na jeshi lake la RDF. Sasa hivi hali inaonekana kutulia jimboni Kivu ya Kusini baada ya maneno mengi kutoka kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiwapa kipaumbele waasi kusonga jimboni Kivu ya Kusini, kitu ambacho mpaka sasa hivi ni cha uongo. Serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini yahitaji raia wa Kivu ya Kusini kuwa makini na kutokukubali habari za uongo.
Baadhi ya maduka ndani ya jiji la Bukavu walionyesha kufunga maduka yao na wengine kutoa bidhaa zao ndani ya maduka kuzipeleka majumbani kwao, wakiwa na wasiwasi ya kuvamiwa na magaidi wa M23 na pia wakiwa na wasiwasi ya uporaji kama ule ambao ulifanyika ndani ya mji wa Goma wakati wa mapigano ya M23. Upande mwingine, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi amewataka raia wa Kivu ya Kusini Kutokuogopa bali waendeleze shughuli zao za kila siku. Huyu hapa gavana wa Kivu ya Kusini.
Qui a rassuré la population du Sud Kivu et la population congolaise en général que contrairement à la campagne médiatique qui a l'armée numérique de l'ennemi, qui cherche à tout faire pour intoxiquer la population, disant qu'il y a une grave insécurité dans la province Sud Kivu, eh bien, il n'en est pas le cas. Comme l'a dit hier le chef des opérations militaires dans la zone ici, le général Masunzu, je tenais ici à préciser, à dire à la population de rester calme, d'évacuer à ses occupations, simplement parce que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a pris des mesures appropriées pour renforcer nos effectifs, pour leur doter des équipements appropriés, mais aussi pour leur doter de la ration alimentaire ainsi que de leur salaire, entre guillemets. Tout est arrivé, tout est distribué correctement et donc il n'y a vraiment pas de quoi craindre. Les gens qui disaient ils sont déjà à Katana, ils sont à Birava, ils sont à Kavumu, c'est vraiment de l'intoxication pure et simple. À l'heure où je vous parle, la réalité, c'est que lorsqu'on a changé nos forces de défense et de sécurité qui étaient sur le terrain, parce qu'il y a toujours le relèvement, ceux qui ont déjà beaucoup travaillé, il faut les relever. Et quand on les a relevés, effectivement, avec des nouvelles unités qui sont sur le terrain, en quittant cet axe de Kalehe jusqu'à Kavumu, il y a eu des bévues que quelques éléments ont commis. Mais encore une fois, ce sont des hommes armés qui auraient commis ce bévue, ces violations des droits de l'homme, parce qu'il y a eu mort d'hommes, il y a eu quelques personnes qui ont été assassinées dans certains coins, notamment à Kavumu. On nous parle d'environ 7 personnes tuées par des hommes armés dans un lieu public de la place, dans un restaurant, bar-restaurant. On nous parle aussi de quelques blessés et quelques armes qui ont été saisies. Nous avons immédiatement dépêché le commandant de la force, notamment le général Yav. Nous avons aussi dépêché notre ministre de l'Intérieur, Murhula Kahasha dit Fokamaik, qui sont sur le terrain avec la police militaire. Donc vraiment, nous tenions à rassurer la population. Les enquêtes, la commission d'enquête va être lancée tout de suite. Le Conseil de sécurité ici réuni vient de prendre des décisions de mettre en place une commission d'enquête. Et cette commission d'enquête va commencer son travail dès ce soir. Immédiatement, nous allons détecter les personnes qui sont responsables de ces violations des droits de l'homme. Et ces personnes seront traduites devant la justice. Et je tenais à annoncer ici que lorsque nous allons mettre la main sur ces inciviques, nous allons immédiatement organiser des audiences foraines afin que ces personnes soient immédiatement jugées sur les lieux de l'incident. Nous tenions d'ailleurs à profiter de l'occasion pour présenter nos sincères condoléances aux familles qui ont été éprouvées, qui ont perdu les leurs. Nous tenions aussi à envoyer un message d'encouragement, de soutien à toute la population, mais aussi et surtout à nos éléments des FARDC, aux éléments burundais qui nous appuient, mais aussi aux jeunes patriotes qui sont avec nous. Et donc, n'ayons pas peur. Continuez à vaquer à vos occupations, à aller à l'école, à enseigner. Et moi-même, en tant que professeur, je vais commencer mes cours demain. Et donc, il n'y a vraiment pas de problème que les gens ne s'inquiètent pas. Il y a l'intoxication, mais on ne doit pas céder à l'intoxication de l'ennemi. Voilà un peu ce que je voulais passer comme message avec le Conseil de sécurité restreint ici réuni. Mais pour le reste, on ne peut pas ici affirmer que ce sont des membres de nos forces de défense et de sécurité. Ça peut aussi s'agir des éléments isolés, des bandits, des criminels qui profitent de l'occasion pour acheter une arme et voilà, commencer à terroriser la population. Et donc l'enquête nous dira qui est responsable de ces violations des droits de l'homme et que cela ne se répète plus. Nous venons de terminer ce conseil de sécurité spécial pour régler cette question. Nous avons renforcé nos éléments là-dessus. Et s'il y a des inciviques au sein de l'armée qui ont commis des bévues, qui les commettent, nous allons mettre la main dessus et tous les dispositifs sont déjà en place. Tous les militaires qui rentrent de front sont cantonnés dans une base militaire précise. Ils sont encadrés, ils ont de la ration, ils ont des moyens.
Tous les éléments, le chef de l'État a donné tous les moyens.
Uwepo wa zaidi ya askari 12,000 kutoka nchini Burundi kumeleta sura mpya kwa raia wa Kongo pamoja na wa Kivu ya Kaskazini na zaidi wale wa Kivu ya Kusini, huku wanajeshi zaidi ya 6,000 pia wanatarajiwa kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakitokea Afrika ya Kusini. Kwa upande mwingine, bunge la Angola limekubali pia kutoa makomando zaidi ya 500 kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yote ikiwa ni kuzidisha ulinzi dhidi ya uvamizi wa majeshi ya Rwanda pamoja na vibaraka wao M23 Alliance 5 Congo. Hii ni Baraka1 TV. Na mnamwona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mishaka kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, pia Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Kinshasa. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akataa kwenda nchini Tanzania. Mkutano uliofanyika nchini Tanzania wa SADC pamoja na East Africa Community, ambapo Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliwakilishwa na Waziri Mkuu Bi Judith Suminwa Tuluka, huku yeye akihudhuria mkutano huo kwa njia ya video, lengo likiwa kujadili hali ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya jeshi la Rwanda na M23 kuteka mji wa Goma. Akifungua mkutano huo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwataka viongozi wa SADC pamoja na wa East Africa Community kufanya maamuzi sahihi ili kumaliza mgogoro huo. Kwa upande wa Rais wa Kenya ambaye pia ndiye mwenyekiti wa East Africa Community William Samoei Ruto, bila kutaja uwepo wa vikosi vya Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bila kumtaja moja kwa moja Rais wa Rwanda Paul Kagame kuwa kama mvamizi, ametaka pande zote mbili kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Mwenyekiti wa SADC pia Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewaomba M23 pamoja na serikali ya Kinshasa kurudi kwenye mazungumzo ya Nairobi pamoja na Angola. Upande wa Kinshasa, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameanza kuonyesha kwanza shida wanazopitia kwa sasa raia wa jiji la Goma na pia kutaka viongozi wa SADC na wa East Africa Community kukiri kwamba Rwanda ndiyo imeweza kuvamia jiji la Goma, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikitaka Rwanda kuondoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuacha kuwasaidia magaidi wa M23. Ili kuweza kurudi kwenye meza ya mazungumzo, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitaka RDF kuondoka Goma bila masharti na pia M23 kuondoka maeneo yote ambayo wanamiliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tofauti na hapo basi hakutakuwa mazungumzo yoyote. Je, ilikuwa sahihi rais kutokwenda nchini Tanzania? Sikiza hii hapa.
Kumpatia rais wetu kabisa pongezi kubwa sana kwa yeye kutokuhudhuria hiyo mkutano wa Tanzania. Ya vraiment mimi nampongeza sana kabisa na mufélicite sana président wetu kwa kuweza kusikia tena malalamishi yetu kabisa. Ya, kwa maana watu wengi wamesema asiende asiende, ingawa huko Kinshasa walimruhusu aende, lakini akaweza kutega sikio na kutusikiliza sisi. Ya vraiment vraiment kabisa, mimi nampongeza kabisa na tunashukuru Mungu sana kabisa kwa kuweza kumpatia moyo ya kuweza kubaki huko afanyie hiyo nani mkutano ku njia ya mtandao. Vraiment na mufélicite président wetu. Mimi najua Mungu ataendelea kumpatia maisha marefu kabisa, kama ameliponyoka hili vraiment ataishi.
Kwa maana hii ilikuwa ni mtego kubwa sana ambayo alikuwa anategewa kabisa. Kwa maana hawa marais wengi huko ni wanafiki sana. Marais wengi ni wanafiki ambao wako huko. Unaona, juu Kagame aishaua ma president wengi sana wa Kiafrika. Wengi ameua wengi sana kabisa. Yeah. So nashukuru tu sana kabisa kwa maana mission yao kabisa haitaweza kutimilika. Mimi najua Mungu angali anamulinda president wetu kabisa. Vraiment nimempongeza sana rais wetu kwa kutokuhudhuria huko. Mungu ambariki na Mungu azidi kumuweka na Mungu azidi kumpatia maisha marefu kabisa na Mungu azidi kumpatia wingi wa hekima na maarifa na Mungu amweke ile moyo ndani yake ya kuweza kutusikiliza sisi vraiment, sisi wana nchi kama watoto wake. Ya hiyo vraiment mimi nampongeza sana rais kabisa. Mingine kitu nilikuwa nataka kuzungumuza ni aje ya nilikuwa nataka kusema tena kitu moja ya kwamba kwa hii mpango mshimamo ibaki tu hivyo hivyo ya vita, ndio dawa ya kumaliza hii kitu. Ya ibaki tu mshimamo, ibaki tu hiyo hiyo tu ya kumalizana kwa vita. Mpango ibaki tu hiyo hiyo tu ya vita, mpango ibaki tu hapo hapo, moto ibaki hapo hapo ya kuweza kumuondoa Kagame katika mamlaka hiyo. Maana mpango ibaki tu hapo hapo, wasitoe hiyo mpango, ingawa kama itafika kipindi huko wataongea, watazungumza, lakini mshimamo ibaki hapo hapo. Hakuna kuzungumza na wale wa teroristi, hakuna. Mpango ibaki tu hapo hapo kabisa, kisu kibaki ni hicho hicho tu ya moto ibaki ni hapo hapo. Lazima Kagame aondolewe kwenye mamlaka hapo, kwa maana yeye njo iko na hatarisha usalama ya watu wengi. Kagame ameshaua watu wengi sana, unaona. So mshimamo ibaki tu hapo hapo tu, hakuna kumregezea kamba, lazima ni kumupiga, ni kumupiga tu, kumupiga kwake na kumpiga huku Kongo. Sitaki hata mabadiliko iweze kubadilishwa kabisa. Rais atusikie kwa hiyo, na tunataka rais akasirike, akasirike kabisa na huyu mtu na asimwachie pumzi kabisa. Lazima amkosheshe amani vyenye na yeye ameshatukosesha amani kwa miaka 30. Tumeteseka sana na hawa watu hawa. Tumeteseka sana na hawa watu. Ya, asanteni sana kabisa. Wembe ibaki hiyo hiyo tu. Moto ibaki hapo hapo tu. Wazalendo washimame tu, wawapige huku ndani na wawapige tena huku kwao.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa uko unasikiliza matangazo yetu. Namuona Hasani Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha na Nairobi Kenya, Emmanuel Mangombe, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV vizuri sana. Na baada ya taarifa hizo tuingie huko barani Ulaya ndani ya jiji la Geneva ambako Umoja wa Mataifa wailazimisha RDF na M23 kuondoka ndani ya jiji la Goma haraka iwezekanavyo. Kamisheni Kuu ya Haki ya Binadamu ya Umoja wa Mataifa iliyokutana huko Geneva inaitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan ndani ya jiji la Goma. Yote hayo ni baada ya serikali ya Kinshasa kuendelea kuishtaki Rwanda kwenye baraza hilo la Umoja wa Mataifa, na baada ya uchunguzi, haya ndiyo maamuzi yaliyotolewa na baraza hilo la haki za binadamu kupitia shirika la Umoja wa Mataifa. Moja, kuondoka kwa RDF ndani ya jiji la Goma. Mbili, kuacha kuwasaidia M23. Tatu, kufungua uwanja wa ndege wa Goma kwa ajili ya misaada ya kiutu na pia kurudi kwenye meza ya mazungumzo.
De base nécessaires et donc sans dignité.
L'aéroport de Goma, qui est tellement important pour l'aide humanitaire, a été rendu inopérationnel par le M23 et les forces rwandaises. Les entrepôts appartenant à la MONUSCO et à des organisations humanitaires ont été pillés. Excellence, le risque d'escalade de la violence dans toute la sous-région n'a jamais été aussi relevé. Tous ceux qui exercent une influence sur les parties impliquées, que ce soit des pays ou des acteurs non étatiques, doivent redoubler leurs efforts pour éviter une conflagration et soutenir le processus de paix. Il est aussi fondamental d'analyser l'économie politique de ce conflit. J'étais toujours frappé par le fait que la population de l'Est souffre terriblement, tandis que beaucoup de produits qu'on consomme et qu'on utilise, comme le téléphone portable, sont nourris par les minéraux de l'Est. Nous sommes donc impliqués toutes et tous. Ceux qui pensent trouver la solution par la voie militaire ont tort. Un conflit encore plus profond et large aurait des conséquences dévastatrices sur les civils. J'appelle toutes les parties à déposer leurs armes et de reprendre le dialogue dans le cadre du processus de Luanda et de Nairobi. J'espère aussi que lors de la réunion à Dar es Salaam, aujourd'hui, il y aura des résultats concrets. Il faut veiller à ce que la participation substantielle des femmes dans ce processus soit assurée. Entre-temps, toutes les parties au conflit doivent respecter les droits humains et le droit international humanitaire. Le M23, les forces rwandaises et tous les acteurs qui le soutiennent doivent faciliter le passage de l'aide humanitaire. Il faut rouvrir l'espace aérien et les voies terrestres et lacustres pour établir un corridor humanitaire et garantir la sécurité des acteurs humanitaires. Dans de telles circonstances, il est crucial d'établir les faits et de traduire les auteurs de violations en justice. Il est donc nécessaire d'ouvrir une enquête indépendante et impartiale sur les violations et les abus aux droits humains et les violations de droit international humanitaire commises par toutes les parties. J'offre le soutien de mon bureau à cet égard et je salue l'appel de la Cour pénale internationale de cette semaine aux parties concernées de soumettre des informations sur la situation en RDC. Je réitère l'appel du secrétaire général de l'ONU aux forces rwandaises de défense de cesser tout soutien au M23 et de se retirer de la RDC. La voie militaire n'est pas non plus une réponse aux défis politiques, socio-économiques, y compris l'exploitation illégale des ressources naturelles qui sont à l'origine de ce conflit. Selon le principe de diligence raisonnable, le pays doit s'assurer que tout soutien financier ou autre n'alimente pas la commission de graves violations des droits humains. Il faut aussi combattre la corruption au sein des institutions de l'État, les rendre efficaces et rétablir la cohésion sociale dans le pays. La liberté de la presse et l'espace civique doivent être préservés. Les discours de haine et autres incitations à la discrimination et à la violence alimentent les conflits et les tensions politiques. Ils sont totalement inacceptables et on doit trouver des moyens pour les affronter. J'appelle les responsables politiques et économiques et communautaires à jouer un rôle positif dans la promotion de la cohésion sociale. Excellence, le peuple congolais souffre des horreurs depuis les décennies. J'exprime mon entière solidarité avec les victimes, les familles et les défenseurs des droits humains. Combien d'innocents doivent encore perdre leur vie pour qu'enfin on puisse voir naître une réelle volonté politique pour résoudre cette crise? Il est de toute urgence pour tous les acteurs impliqués avec influence d'agir pour mettre fin à cette situation tragique. Merci beaucoup.
Upande wa pili, mahakama ya kihalifu ya kivita ICC imeanza rasmi uchunguzi wake huku viongozi wa Rwanda pamoja na viongozi wa M23 wakiwa wanalengwa zaidi kwa makosa ya mauaji, ubakaji pamoja na uporaji kutokana na vita hii iliyofanyika ndani ya jiji la Goma. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Hatimaye tunakwenda kung'oa nanga kwa habari zetu za moto za asubuhi ya tarehe 9 mwezi wa pili 2025. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako utakwenda kusikiliza uchambuzi wetu na habari mbalimbali za dunia na pia za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ndiko sehemu pekee ambako unapata habari za kweli za vita inayozidi kudirima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tumia namba ambazo huku unaziona hapo kwa skrini yako. Mengi na zaidi, tukutane majira ya saa 6. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Chao chao.